Iliyohubiriwa ikakugusa ikakushika, kwa sababu hapa tulipo mchungaji hakukuandikia wewe barua uje, umekuja wewe kwa kumwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa ukimwamini huyo, unachokifuatia kukiamini pale ni kanisa lako, kwamba mimi piga huwa garagaza, geuza huku na huku, imani yangu itakayonifikisha mbinguni ni ya Kipentekoste. Halo. Sasa ukiamini hapo sasa, mtu wa tatu kumwamini, uwe unataka hautaki, ni mchungaji wako. Watu hawaelewi. Leo unapigwa kodi ngumu. Wa kwanza Yesu, wa pili kumwamini kanisa, imani yako, wa tatu mchungaji. Kwa nini tunamwamini mchungaji? Kwa nini kanisa? Kwa nini Yesu? Yesu utakuwa na majibu. Kanisa ndio utaratibu utakaokupa miongozo sasa wa maisha yako ya kiroho, kwamba taratibu zetu, fungu la 10 tunatoa, shukrani tunatoa, sadaka tunatoa, tuna ibada ya Jumatano, tuna ibada ya Ijumaa. Hiyo ni miongozo na taratibu za kanisa. Sasa unaanza kuziishi kwa kutii na kufuata. Sasa anayekuwa watatu, anayetoa mwongozo ndio mchungaji sasa, ambaye yeye ni sauti ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo yeye ndiye anayesimamia ile miongozo na taratibu zote. Sasa kwa sababu hawezi kuwa peke yake, akawa mchungaji huyo huyo akahubiri, huyo huyo akaimba, huyo huyo akawa shemasi, huyo akawa mzee wa kanisa, ndio anatengeneza sasa watu wa kumsaidia majukumu, kama waimbaji ni wahudumu pamoja na yeye, mashemasi ni wahudumu pamoja naye, lakini yeye anakuwa sababu ya sisi kukaa hapo katika utaratibu wa kumtafuta Mungu. Sasa utaratibu ukianza kukiukwa, jambo la kwanza kwenye maisha ya watu hao, roho ya utii imeondoka. Na roho ya utii ikiondoka, wapendwa wa Kristo wa Bwana, ni hasara sana. Ndio maana Musa anapoongoza wana wa Israeli wakamuuliza Musa, wewe ndio unaongea na Mungu tu, sisi hatuwezi kuongea naye. Akasema, mnataka kuongea naye? Tunataka sisi tumsikilize pia Mungu. Sasa Mungu akamwambia Musa, usishindane nao, wacha wanaotaka kwenda kwa Kora na wanaotaka kukaa kwako. Musa akakaa pembeni, Kora akakaa pale. Wale wenye kiburi, wale ambao hawakutaka kusikiliza maelekezo ya Mungu, ndio anamwambia kuna hasara usiposikiliza kanuni, usipofuata taratibu. Wale wa Kora wakaenda, sensa ikapigwa, wakakaa upande ule. Wale wa Musa wakaenda. Sikiliza mapigo ya Mungu ambayo yanakuletea hasara wewe usiyosikiliza na kutii. Ardhi, Biblia inasema ardhi ikapasuka ikawameza. Habari yao ikaishia, wale wa Musa wakasalimika.
Amina.
Kwa nini? Walijua kusikiliza kanuni, taratibu na miongozo ambayo Musa aliwaambia kwa maelekezo ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo unaweza ukawa mfanyabiashara mzuri, unaweza ukawa Mkristo mzuri, unayetoa sadaka hapa, unashuhudia na ushuhuda, lakini kama umeacha kanuni hata hii moja katika hizi tunazokwenda kufundisha, ni hasara. Asheni, shika Biblia, shika na maji. Nisomee Waibrania 11:1. Haraka haraka, uende haraka sana ili tulinde kikao cha katibu. Sije siku nyingine tukanyimwa madhabahu.
Kwanza,
Biblia inasemaje?
basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
Basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo.
bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vilivyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Ndio. Kaa, ishia. Nisikilize. Nafundisha si hubiri, ila nafundisha na kuhubiri, vyote vitaenda. Mimi nina shida. Mimi nina shida ya mwili.
Nakwenda kwa mama hapa, unisikilize kwenye imani hapo sasa. Tunaitafsiri imani. Wakati natoka, nimeweke mtoto vizuri, nimetoka kwenye mazingira kwamba naamini shida yangu kwa mama huyu itafanyaje? Itasovika. Shida yangu shilingi 5,000, nataka nikaipate kwa mama huyu. Sasa ninapoondoka, imani yangu inaniambia mama yule atanisaidia shilingi 5,000. Angalia nguvu ya imani inavyofanya kazi. Naenda, shikamoo mama, marahaba, mzima mzima. Mama samani, nina shida ya shilingi 5,000, mambo yangu hayaendi, na nimefikiria kichwani, wewe ndio msaada wa kwanza. Sikiliza nguvu ya imani. Mama yule, kwa kuwa Mungu anaishi katika imani, hata kama alikuwa amebakiwa kuna shilingi 5,000 tu, hiyo hiyo shanga, na mimi nilikuwa nimebakiwa nayo hii kidogo, lakini kwa hiyo shida nenda ikakusaidie. Pengine nilikuwa na azima au nilikuwa naomba. Nguvu ya imani bidii yake. Sasa mama yule yule naenda huku nasema hivi, sijui kama atanipa, ila naenda kufanyaje? Kumwomba msaada. Kuna mtu ananielewa mpendwa? Naenda kumwomba msaada, lakini moyoni nasema sijui kama atanipa. Nafika, mama samahani, na shida na shilingi 5,000. Nasema ungewahi asubuhi, sasa hivi tu nimetoka kununua sukari, nimebaki na 1,000. Kama kuna mtu anaelewa kupiga mkono. Ina maana napokea sawasawa na kile nilichofanyaje, kiamini. Kama niliamini kwamba mama huyu ndio mwenye majibu ya 5,000 yangu, moja kwa moja naenda kumkuta, kwa sababu Mungu anaishi katika imani. Lakini kama niliweka mashaka kwa yule mtu ninayekwenda kumwambia, ndivyo naenda kupokea. Kwa hiyo kwenye matoleo yako, unaposimama kusema karibu tutoe shukrani na zaka, unapoleta sadaka usilete sadaka kwa sababu ya utaratibu wa kanisa. Ile sadaka unatakiwa umpishe mchungaji wako mzigo, uisemee kwamba ee Mungu, nina watoto wako shuleni, hiki kitu ninachokupa ni wewe umenipa. Zaburi inasema nikurudishie nini kwa wema na fadhili ulizonitendea? Watoto ni mali yako, hiki nilicho nacho ni mali yako, sasa nitakupa nini? Lakini hiki kidogo, hiki kidogo, ee Bwana, naomba ukipokee, lakini imebeba maswali ya majibu yangu. Katika imani hii ninayokutolea Mungu, ninajua hii sadaka itafanya kazi shambani mwako, wataitumia watumishi wa Mungu, lakini nimekutolea wewe Mungu. Kazi yangu ni moja, na kuamini, alafu nakukopesha. Unaanza kusema Mungu, biashara zangu haziendi. Sasa kazi ya mchungaji sasa ndio tunarudi kule, ambaye ndio tulisema ni mtu wa kumwamini sasa, wa mwisho kumwamini, lakini ndiye anayefanya kazi kuliko wale walioanza kumwamini Yesu Kristo na nani na kanisa. Ndiyo mchungaji anabeba dhamana ya kuanza kuombea sasa mambo yako yote yanyoke, mambo yako yote yakae sawa kwa nguvu ya kuamini. Na unapoleta madhabahuni, kwa sababu mchungaji ndio mwenye dhamana ya madhabahu, ina maana unajiungamanisha kati ya wewe na Mungu moja kwa moja kupitia mchungaji. Halo.
Amen.
Sasa mchungaji anapokuja kukuombea kwa ile ile imani uliyoiweka, kama tulivyotoa kwa mfano wa mama huyu, matokeo yanaanza kutokea kwenye kanuni ya kwanza ya kuamini. Unaanza kubarikiwa, biashara ilikuwa inalala inaenda, kwa sababu ulibeba sadaka. Sasa swali linakuja hivi, halo, kila siku wewe, sijakutaja jina na kusema wewe katika jina la Yesu, kila siku wewe unakuja kuombewa na mchungaji. Ni siku gani wewe kama wewe uliwahi kwenda kuuliza mchungaji anavaa kiatu saizi ngapi? Wewe unainama. Ni lini wewe unayenisikiliza wewe uliwahi kubeba kilo tu ya sukari, kilo hii moja toka 2025 nilipoanza kupeleka nyumbani kwa mchungaji, napeleka kilo moja ya sukari? Wewe unayenisikiliza wewe, Kanisa, ni lini mliwahi kukaa kikao mkapanga hata bajeti ya ratiba za chakula kwa mchungaji mwaka mzima? Wazee wa kanisa, ninyi, sio mimi, ni Roho anauliza ninyi. Naweza nikakuuliza wewe mama, kama sio siku ya kumtegemeza mchungaji, ni lini uliwahi kuinuka kwa nafasi yako wewe kama wewe, hata tu kwenda kudiki nyumbani kwa mchungaji na kufuta viti na kufuta kabati na kupanga vyombo? Ni lini wewe unanisikiliza wewe? Ila siku zote ndio tubebe mizigo ya kuleta madhabahuni, Baba tunaomba utuombee. Yeye akikuombea ni sharti pia uguse moyo. Mwana mpotevu katika Luka 15 anasema akazingatia moyoni mwake. Hakuzingatia tu bure, alijua moyo wa baba yake, alijua moyo wa baba ni wa kusamehe. Kwa hiyo kwa kuwa moyo wa baba ni wa kusamehe, na pale nyumbani wanakaa watu ambao hata sijazaliwa nao, lakini wanakula na kustawi, mimi narudi kwa baba kuomba msamaha. Wewe unaujua moyo wa baba yako anayekulea kiroho, ila kwenye kuombea baraka ndio tuko mbele front. Ila sisi tuseme sasa tumewaza kama kanisa kubeba mzigo kwa ajili ya nyumba ya mchungaji. Nikwambie, ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho ukijua. Mchungaji yeye hata akikosea leo akatoka kwenye mazingira ya kawaida, hata wewe ukagundua hapa mchungaji kapotea hapa. Sikiliza hayo maneno, yatakusaidia sana. Na wewe ukapotea pia na ukajijua mwenyewe kwamba hapa nimepotea, hili sio la Mungu hili. Tunaelewana? Inapokuja muda wa rehema, sasa tunaomba rehema. Mimi yani mimi na wewe, mimi niko kwa washirika huko, yaani sisi na wewe, achana na mchungaji. Sasa rehema yangu mimi inaweza ikachukua wiki nzima, naombaga tu rehema wiki nzima, lakini mchungaji, tofauti yake ya wewe na mchungaji iko hapa. Hizi roho zote hizi zote zilizoko humu na pumzi inayokuja humu, amepewa dhamana yeye kuchunga. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo anapokuja kuomba rehema kwa ajili ya lile jambo ambalo yeye alienda kinyume katika hali ya ubinadamu, rehema yake na Mungu inakuwa ya haraka sana, ili Mungu aendelee kujitwalia utukufu kwa maisha yake kupitia roho zinazomtegemea. Kuna mtu ananielewa? Usije hata siku moja ukakaa ukaanza kumsema mchungaji ukafikiri ni lengo lako, hata kama ana changamoto kiasi gani, mchungaji sio lengo lako wewe, na wala sio kazi yako. Kwa hiyo mchungaji anapokuja kukaa kwenye mazingira ya kuomba rehema, Mungu anashusha rehema kwa ajili ya roho zinazomsubiria aziombee, kwa ajili ya sadaka zinazosubiria zake aombe. Ataombaje ilhali ana uchafu? Kwa anapokuja kuomba rehema inakuwa ni ambatanifu. Haya sio ya leo, hata makuhani wa zamani, Biblia inasema wakati kabla pazia ikawa linapasuka, makuhani ndio walikuwa wanaingia mle, sio kwamba walikuwa ni watakatifu muda wote. Kuna muda walipita katika ubinadamu kama unaopita wewe, lakini kwa sababu ndio wamepewa dhamana ya roho za watu hawawezi kuingia pale. Ile hata leo ndio ugeuza tu kwamba wanaingia kwenye pazia la hekalu. Sasa hivi tunaomba huku tukiwa tunatafuta neema ya wewe mwenyewe, unatafuta neema kwamba Mungu nisaidie, na anasikiliza. Kwa hiyo unapokuja kuanza kushindana naye mchungaji, umepata hasara. Sasa chanzo cha kwanza cha kuteka baraka zaidi hata ya kutoa ni kuiwazia nyumba ya Mungu mema, ambayo nyumba ya Mungu ni kanisa na nyumba ya mchungaji. Mungu atusaidie sana. Mungu anamwambia Daudi, kuna wenzao walikuwa ni wafalme, wanatoka hapa, akifa tu baba anarithi mtoto. Wewe Daudi, nimekutoa machungoni kule, leo unawaza kunijengea hekalu, umeufurahisha moyo wangu. Daudi, umeugusa moyo wangu. Wewe mara ngapi umeugusa moyo wa Mungu?